Wakulima wa Ikumbilo, nyinyi nyote ni wakulima hapa. Wakati wa kilimo tunahitaji mbolea. Mwana CCM aliletewa mbolea nyumbani. Mwana CCM hakupata mbolea, hakupata mbolea Msia. Mwana CCM hakupata mbolea Mpemba, aliletewa nyumbani. Sasa faida ya kuwa mwana CCM iko wapi? Yaani wewe ni kupiga kelele na kupewa shilingi 1000 kipindi cha uchaguzi, ukanywe lita moja ya komoni, alafu unasema mwana CCM. Mwana CCM gani wewe? Na ndio maana sisi Chadema, ukijaribu kuwaita mama wa CCM hapa, ukiwaangalia wanachama wa CCM ukawaita wakakaa pale na wanachama wa Chadema waliokaa hapa, ukiwaangalia sura zao utaona ziko tofauti kabisa. Chadema ni watu wanaojitegemea. Chadema ni watu wanaojitegemea. Chadema ni watu wanaojitambua. Chadema ni watu wanaofanya kazi na kujipatia kipato kwa kazi wanazozifanya. CCM wamekalia tu majungu. CCM wamekalia tu majungu. CCM wamekalia kusubiri fedha ambazo wataletewa shilingi 1000 moja. Sisi Chadema hatuwezi kulelewa kama kuku wa kienyeji. Mnamjua kuku wa kienyeji ndugu zangu? Mnamjua kuku wa kienyeji? Kuku wa kienyeji ukishamfuga asubuhi kukisha kucha unafungua mlango, kuku anatoka kwenda kujitafutia chakula kule. Jioni unafungua mlango, unafunga kisha ingia, basi unajua umeshamaliza kumfuga kuku wa kienyeji. Na siku ukitaka kujua kuku wa kienyeji ana thamani gani, wanakuja kipindi wakati amekuja mgeni, unaanza kuchukua punje za mahindi unamrushia yule kuku ili asogee umkamate, umuweze kumchinjia mgeni wako. Hapo ndio unapojua thamani ya kuku wa kienyeji. Ndivyo wanavyofananisha CCM wananchi wa Ikumbilo. Mnaojifanya CCM mnapewa shilingi 1000 kipindi cha uchaguzi. Sasa hivi angalieni, hata t-shirt walizokuwa wamewagawia kipindi cha kwanza zimepauka na zimefuliwa mara moja tu, shingo imeshuka mpaka matiti yanaonekana yanakuwa yanavyoelekea kudondoka. Alafu nasema mwana CCM, mwana CCM gani? Nataka niwaambie ndugu zangu mnaojifanya wana CCM, mnaojifanya wana CCM hapa Ikumbilo, nyinyi mmefanywa kuku wa kienyeji na Chama cha Mapinduzi. CCM itakuja kuwakumbuka wakati wa uchaguzi na kukumbuka kwenye na kuwakumbuka kwenyewe, watawaletea chumvi ya shilingi 500, watawaletea hela shilingi 1000 kwa ajili ya kununua lita moja, uleo usahau matatizo yako ukapige kura siku ya asubuhi. Lakini sisi Ikumbilo kama Chadema tunapenda watu wafanye kazi, tunapenda watu wajitegemee, tunapenda watu wanaojitambua ili kuhakikisha kwamba taifa hili linakwenda kukombolewa, si ndio jamani? Mimi nikiwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa na ndugu yangu Haonga pale, tulikubaliana tukasema kama tunataka kuweka ruzuku ya pembejeo za kilimo, tunahitaji serikali hii ihakikishe kwamba kipindi cha kilimo wanawapatia wale waagizaji wa mbolea fedha za ruzuku, ili kipindi cha kilimo mbolea zote Tanzania nzima ziweze kuuzwa kwa bei ya ruzuku. Maana yake nini tulitakiwa kufanya? Tulitakiwa kuona kwamba kama kuna mchuuzi yoyote hapa kwenye eneo la Ikumbilo anataka kufanya biashara ya mbolea kipindi cha kilimo, aende akajumue mbolea yake aiweke dukani pale, awauzie wana Ikumbilo ili waweze kulima mazao yao vizuri. Huo hiki ambacho mnakiona mnakifanya CCM ni uongo na ulaghai. Hakuna fedha za pembejeo wanazozitoa, na ndio maana mnaona wanaweka masharti kwenda kupeleka Mpemba, wanapeleka Itumba, wanapeleka Isongole na maeneo mengine. Wananchi wanakosa mbolea kipindi cha kuunga mbolea ruzuku, wanakwambia yule haionekani, mahindi yanazidi kuharibika. Kipindi cha kuunga keni wanasema keni haionekani, mahindi yanazidi kuharibika. Alafu leo mtu anakuja hapa anasema CCM humwanya, na wewe bila akili kabisa, bila kukumbuka maumivu yaliyopita unasema humwanya ngani, humwanya ngani kwa lipi? Leo CCM kama mwezi kukumbuka, nataka niwakumbushe, wakati mnavuna mahindi ya mapema kabisa yalikuwa yanauza shilingi 80,000, yalikuwa yanauza shilingi 90,000 mpaka laki. Juzi Mheshimiwa Bashe kama waziri wa kilimo amekwenda kutangaza wakiwa na mama yake Samia pale, amekwenda kutangaza na zuia watu wasipeleke mahindi Kenya, mahindi yameshuka bei, yanauza 60,000 mpaka 70,000. Alafu wewe mkulima uliyetumia fedha nyingi kugharamia kilimo hiki umekaa hapa, kesho wakija wanasema CCM oye, na unasema oye. Oye kwa kitu gani? Unaendelea kwa fukara katika maeneo yetu. Wanataka niwaambie wana Ikumbilo, ni lazima mbadilike.
Wote ambao mnajifanya wana CCM, achaneni na zimu la CCM linalotafuna bure. Mnakaa mnaimbaimba mayenu mayenu kwenye chama hiki, hakiwasaidii kitu chochote. Watoto wenu kwenye madawa, watoto wenu mashuleni wanakaa chini. Serikali gani miaka 60 imeshindwa kujenga madarasa? Serikali gani miaka 60 imeshindwa kutengeneza madawati kwa ajili ya watoto wetu? Serikali gani miaka 60 inaendelea kuwachangisha wananchi? Wanasema wanakusanya fedha nyingi kwenye kodi, lakini fedha hizo zinafanya kazi gani? Atakuja katibu wa kanda hapa atawaeleza serikali hii jinsi inavyokula fedha kwa ajili ya taarifa CAG kwenye nchi hii. Hata maskini nyinyi wanakuja kuwakamata maskini nyinyi, wanasema eti wanaongezea kodi kwenye mafuta, na nyinyi mmekaa tu mmebweteka, mnasema CCM oye. Kataeni Chama cha Mapinduzi, ni chama cha kinyonyaji kisichopenda mtu ambaye ana maisha ya chini. Tunahitaji Watanzania wabadilike ili serikali ya CCM iweze kushika adabu, si ndio jamani? Badilikeni ndugu zangu wana wa Igumbilo, na nataka niwakumbushe wako wana CCM wachache sana ambao nilikuwa nawazungumza wanne, nyinyi wengine siwezi kuwazungumza, sio wana CCM nyinyi. Mimi nazungumza na wana CCM wanne wa Igumbilo, nyinyi wengine sio wana CCM hata kidogo. Wako wana CCM wengine wanasimama wanasema serikali hii ni serikali ya wanyonge. Hatuhitaji mnyonge katika nchi hii, na hakuna mnyonge katika nchi hii. Wote tumezaliwa na wote tumekuja katika nchi hii, sio kwa bahati mbaya, tumekuja kwa malengo kamili. Mwenyezi Mungu alijua ni kwa nini niwepo Tanzania, si ndio jamani? Kwa hiyo hakuna mnyonge, wasitumie lugha ya kinyonge. Hakuna mnyonge. Wanyonge ni wao ambao wanakwenda kuiba kura, wanyonge ni wao wanaopora uchaguzi, wanyonge ni wao kipindi cha uchaguzi kikifika. Ndugu zangu wana wa Igumbilo, nataka niwakumbushe kidogo hapa. CCM kipindi cha uchaguzi kikishafika, wakija kwenye majukwaa hapa wanapiga magoti kuomba kura. Hawapigi magoti hao? Lakini toka mmewachagua mlishawahi kuona hata siku moja wanapiga magoti? Kwa nini hawapigi magoti? Kwa sababu waliwapa pombe, waliwapa pombe ya shilingi 1000, waliwanunua, na ndio maana hawawezi kurudi kuja kupiga magoti. Sisi madiwani wetu, wenye viti wetu wa vitongoji na vijiji, tulishasema ni marufuku kumnunulia mtu pombe. Mtu mwelezee ukweli, akupigie kura, ushinde kuwa kiongozi, uweze kuwa mtumwa wa mtu aliyekupigia kura na muongoze vizuri. Ndio kazi ya kuwa kiongozi katika kuongoza watu. Kazi ya kuwa kiongozi sio kuwaonga watu pombe. Leo hii madiwani wamekuwa kama wafalme. Eti diwani anakwenda kumkamata mtu, eti anatafuta fedha kwa ajili ya familia yake, anafyatua tofali, anakwenda kumpiga pingu, anampeleka polisi. Huyu ni diwani anaongoza watu, huyu ni mwakilishi wa wananchi au ni mwakilishi wa polisi? Tunahitaji mtu ambaye ana uchungu na watu, tunahitaji mtu ambaye anawajali watu, tunahitaji mtu ambaye anatambua kwamba watu walinichagua. Lakini ndugu zangu, nataka niwahakikishie, mimi sina wasiwasi na hao wanachokifanya. Wanafanya kwa sababu hakuna mtu aliyewapigia kura. Hawa watu wamepita bila kupingwa, wamepitwa na mwenda, wameingizwa na mwenda zake, na Mungu alivyoona kwamba kwa kweli, Mungu alivyoona kwa kweli mwenda zake amefanya kosa kubwa, akasema hakuna adhabu nyingine ya kumpa, akamchukua akasema kamzikeni huyo, tukamzika huko, si ndio jamani? Jeshi la polisi mwelewe, tuko hapa tunazungumza, tunakausha mate kwa sababu yenu nyinyi. Hatukaushi mate kwa sababu yetu sisi. Sisi ni wakulima, hatujaajiriwa na serikali yoyote. Tunatumia nguvu zetu na uwezo wetu kulima mashamba na kuhakikisha kwamba nchi inakwenda na tunalipa kodi. Nyinyi ndio ambao mna kikokotoo, tunawasemea nyinyi ili kikokotoo kiondoke. Tunawasemea nyinyi ili mboreshe maslahi yenu. Leo mnatumwa kapige mabomu, mnatumwa kawakamata wananchi ambao wanakosa, mnakwenda kukamata. Ni lazima mjiongeze na mjue kabisa kwamba mko hapa Ileje kwa sababu ya watu, na kama kungekuwa misitu Ileje, polisi msingekuwepo. Kwa lazima muheshimu wananchi wa Ileje kwa sababu ndio waliosababisha muendelee kulipa mishahara, si ndio jamani? Kwa nataka niseme OCD, na nimepata taarifa hapa kwamba wakati mkutano unaandaliwa eti kuna vijana wametoka Itumba, wametoka Isongole, walitaka kuja kuvuruga mkutano hapa. Nataka niwaonye, tunataka tuone mtu yeyote ambaye anaweza akajitokeza akajaribu kuvuruga mkutano hapa. OCD, kama kuna vijana hao na unatambua, tunaomba usogeze gari yako hapa, kwa sababu sio muda mrefu utaanza kuwachukua na kuwapeleka huko ili wakafundisha adabu huko. Sisi hatutamuelewa mtu yeyote. Tuko hapa.
Na tuko hapa, hatujakuja kutania, tuko hapa kwa ajili ya kuelimisha wananchi na kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inabadilika na tunakwenda kujenga taifa ambalo si taifa la wajinga. Tunahitaji Watanzania wabadilike, hatujakuja kufanya mchezo. Na kama Ileje mna mchezo, mkutano huu tumeanza hapa, tutakwenda Isongole, tutakwenda Msia, tutakwenda kata zote kuhakikisha kwamba tunaelimisha wananchi na hatutaacha sehemu yoyote. Na ole wenu katika mkutano wote wa Ileje aje jitokeze mtu anasema eti anataka kuvuruga mkutano wa Chadema, hataweza, atavurugika mwenyewe. Serious hapa, si ndio jamani? Tumeacha familia zetu, tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa kwa sababu ya kazi maalum, na Mheshimiwa Samia anajua, na sisi tunasema kwamba kama serikali ya Chama cha Mapinduzi itaendelea na uzembe inaofanya kwa Watanzania hawa, sisi kazi yetu Chadema ni kuwaelimisha wananchi na kujipendekeza kwa wananchi, ili wananchi wajue kabisa kwamba serikali hii ni serikali ambayo wajali. Tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Ndugu zangu, tunahitaji mabadiliko katika nchi hii. Ndugu zangu, watu wa Ileje, mkiendelea kucheka na Chama cha Mapinduzi ambao wakija hapa wanajikusanya kwenye ofisi yao, wanapika wali, wanakula pale, wanawaacha nyinyi hapa mnasema eti chama hiki ni cha kukiangalia. Hatuhitaji chama cha kupiga wali, tunahitaji chama cha kuwaelimisha wananchi. Watanzania hawa wa Ikumbilo, Watanzania wa Chitete hawa wanahitaji mbolea. Watanzania hawa wanahitaji bei nzuri ya mazao yao. Watanzania hawa wa Chitete wanahitaji watoto wao wasome vizuri. Watanzania hawa wanahitaji watoto wao wapewe madawati na wajengewe madarasa ambayo ni bora ili watoto wao wasome. Lakini upuuzi mwingine wanaofanya hatutauelewa, na tutawaelimisha wananchi na tunawaambia wananchi, kataeni, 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 msikubali kabisa. Sawa jamani?